Waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa kwamba Mama Dangote ameweza kumbariki Aaliyah kama mke halali wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kaa nami mwanzo mwisho kufahamu ni kitu gani ambacho Mama Dangote ameweza kumwambia Aaliyah ili kuweza kuwa mke halali wa Diamond. Vitu gani inabidi avifanye na kwa nini anamkataa Zuchu, tutaangazia huko. Lakini kingine ni kwamba tutaangazia ni kitu gani ambacho Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine ambacho amekiona kwa Aaliyah. Ni kitu gani hicho ambacho Mama Dangote amekiona kwa Aaliyah mpaka kumuona kama mke halali wa Diamond. Na nadhani kama ni mgeni basi na kujulisha tu ni kwamba Zuchu pamoja na Aaliyah ni marafiki wakubwa sana. Na hapo awali ilionekana Zuchu pamoja na Diamond wakienda Hyatt Regency kula dina pamoja, na tunaona ilikuwa ni siku ya kwanza ambayo tunaona Diamond alienda dina na Zuchu, chakula cha usiku kwa pamoja waliweza kula pamoja. Sasa nyuma ya pazia unaambiwa kwamba Aaliyah pamoja na Zuchu ni marafiki wakubwa sana, na Mama Dangote mwanzoni alijua mahusiano ya siri yaliyopo kati ya Aaliyah pamoja na Diamond. Kulikuwa kuna mahusiano ya siri ambayo kwa jinsi ambavyo inaonekana ni mahusiano ambayo kwa namna moja ama nyingine Mama Dangote alikuwa ameyakubali. Kuna mahusiano Mama Dangote na amekuwa hayakubali, lakini pia kuna mahusiano mengine ambayo Mama Dangote anayakubali. Sasa kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba Mama Dangote au sio, alimfahamu mahusiano ya Aaliyah kabla ya Zuchu. Sasa kutokana na urafiki uliopo kati ya Zuchu pamoja na Aaliyah, ikagundulika kwamba Zuchu yupo pamoja na Diamond, ni kitu ambacho kilimkera mno Mama Dangote. Unaambiwa kwamba aliona kabisa kwamba Zuchu amemsaliti rafiki yake wakufa na kuzikana na kuamua kutembea na mwanae. Ni kitu ambacho yeye mwenyewe hakukitarajia, na yeye kwa uhusiano wake mzuri yeye pamoja na Aaliyah, tunaona kwa namna moja ama nyingine ni uhusiano ambao umeweza kujenga kitu kikubwa sana na kuwa familia moja. Na kwa taarifa nilipata ni kwamba Aaliyah kwa bahati nzuri alibeba ujauzito wa Diamond, lakini kwa bahati mbaya ujauzito uliharibika. Yani uliharibika, na inasemekana kwamba zilizo chini ya carpet ni kwamba alifanya huo mchezo pengine kwa Kalmanzira, pengine nazungumza mganga kwenda kumroga mimba hiyo isiweze kufanikiwa, alikuwa ni Zuchu. Na baada ya hapo Mama Dangote alimsaidia na Esma akampeleka hospitali, na baada ya hapo wakarudi nyumbani. Kwa hiyo hii it means kwamba Diamond Platnumz amemdampu Aaliyah na kumchukua Zuchu. Sasa unaambiwa kwamba mwanzoni Mama Dangote alivyokuwa anafahamu uhusiano wa Aaliyah pamoja na Diamond, Mama Dangote alifurahi sana na aliona kabisa kwamba huyu ndio anayefaa kuwa na Diamond na wala sio mwanamke mwingine yoyote, kutokana na walivyozinguana na Tanasha Donna Oketch. Na baada ya hapo kuachana na Tanasha, Diamond alikuwa single na alikuwa tu ana hang ambaye anaenda South Africa, ama anaenda huku anaenda huku. Mama Dangote alifurahi zaidi kwa sababu unajua wengine wanafichwa kama vidonge lakini wengine wanawekwa public kama kina Zari, Tanasha. Sasa kwa bahati nzuri Mama Dangote akagundua kabisa kwamba mtangazaji wa Refresh Wasafi Media, Wasafi TV, Aaliyah ana mahusiano na Diamond. Kwa hiyo kuanzia pale Mama Dangote alimwona Aaliyah kama mke halali wa Diamond, kwa sababu ndio kitu ambacho Mama Dangote amekuwa akilia kila siku. Kilio chake tunaona ni cha muda mrefu kumuona mtoto wake akiingia katika ndoa ni kitu ambacho Mama Dangote amekuwa akimsisitiza sana mwanae kukifanya. Lakini sasa Diamond inakuwa kidogo, inakuwa kana inaleta uzito kidogo. Tunaona kwa Diamond inakuwa ni ngumu kuaccept na mazingira ya Mama Dangote, kwa sababu Diamond Platnumz yeye mwenyewe anaonekana kabisa kwamba hayuko tayari kwa kumuoa Aaliyah. Yeye yuko tayari kuwa karibu na Zuchu. Ni kitu ambacho Mama Dangote kimemkera sana. Sasa kuna kikao ambacho kilifanyika ambacho kwa namna moja ama nyingine ni kikao ambacho baina ya Mama Dangote pamoja na Diamond walibishana sana kuhusiana na nani ambaye anaweza kuwa mke wa Diamond, na Mama Dangote kidogo atoe laana. Kwa hiyo Diamond akaona hii inaweza ikawa ni noma. Kwa hiyo alimpromise Mama Dangote kufuata kile ambacho anakitaka, kwa sababu ukitazama vizuri ni kwamba Mama Dangote yeye mwenyewe ni kama amefurahi kwanza Diamond kukubaliana na ombi lake, lakini kingine ni kwamba Mama Dangote anayo furaha nyingine kwa Aaliyah. Naweza kusema hii ni nafasi nyingine ya Aaliyah kuweza kushow up, kwa sababu kitu ambacho wenyewe wanachokitaka kutoka kwa pengine naweza kusema kwa Aaliyah, au sio, ni jinsi ambavyo jambo ambalo linaonekana kutokea ni kwamba sasa hivi kumekuwepo na wimbi la wadada ambao kwa jinsi mambo yamezidi kwenda ni kwamba Mama Dangote, au sio? Mama Dangote ni kwamba anatamani Diamond ana watoto wengi sana. Watoto wao kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba watakuja kuwa ni msaada baadaye kwa Diamond. Kwa hiyo tunaona Aaliyah alibeba ujauzito halali kabisa kwa Diamond, na tunaona Mama Dangote ndiye aliweza kumsaidia Aaliyah kwa namna moja ama nyingine kuweza kumsaidia katika mambo ya hospitali na gharama nyinginezo. Lakini kingine nilichokisikia bwana ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa amemnyang'anya gari. Alikuwa amemnyang'anya gari Aaliyah kwa sababu Aaliyah bwana tunaambiwa kwamba alikuwa amemtibua kidogo bosi wake Diamond Platnumz, kitendo ambacho kilimfanya Diamond kuwa na hasira na kuweza kumtimua. Ni kama alimtimua. Sasa baada ya kumtimua hapo ni kwamba Diamond alimnyang'anya gari, na baada ya kumnyang'anya gari tunaona Mama Dangote aliweza kumrudishia gari yake Aaliyah. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni anamkingia kifua, na Diamond hilo analifahamu kabisa kwamba mama anamkingia huyu kifua, au sio? Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo tutaangalia itakavyokuwa, lakini kwa sasa hivi tunaona wanamweka karibu sana. Wanamweka karibu sana. Tunaona hata sikukuu ya Eid walikula pamoja. Tunaona hata siku nyinginezo, tunaona amekuwa akishirikiana hata birthday ya mtoto wa Esma Platnumz. Tunaona aliweza kufika pale na akaweza kujumuika na marafiki, lakini huku Zuchu akiwa hayupo. Hii inaweza kusema kwamba hii inaashiria kabisa kwamba Zuchu kwa namna moja ama nyingine ni kama hayuko vizuri na familia hii, yani hawako katika maelewano mazuri ambayo yanatakiwa kuwa kati ya mama mkwe pamoja na mkwe. Dondosha maoni yako kisha usisahau kusubscribe.